Yeah, anything can be alright. Ni siku nyingine tena tunakutana tena hapa hapa katika chaneli yetu, yani ya kwangu mimi na wewe na yule na yule na mwingine. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kulike. Usisahau kusubscribe tu, tukiupload tu wa kwanza kupata ni wewe na si mwingine. Bwana, leo tunakuletea makala ya jinsi gani au njia gani unatumia kumtongoza rafiki. Yaani, unajua rafiki yako wa kike kumfanya awe mpenzi wako. Njia gani utatumia rafiki yako wa kike kuwa mpenzi wako? Kwa sababu kwa hali ya kawaida hivi hivi tu ukimtamkia bwana, mimi nimekutokea kukupenda, atakuona wewe unamzingua, ataanza kuleta sababu, mara nilikuwa nakuchukulia kama kakaangu, mara haiwezi kuwa hivyo, mara hivi na vile, unajua ile ili mradi tu kuweza kukwamisha mambo. Sasa ili kuepuka haya yote, kuna njia hizi hapa zinakuletea bwana, ukizitumia hizi maajabu utaona. Anything can be alright. Bwana, njia ya kwanza, tunaenda njia ya kwanza. Njia ya kwanza, kwanza chatting. Uwe na chatting nzuri na yeye, hususa ukitaka ufanikiwe tumia WhatsApp. Uwe una chat kila wakati nini, si unajua zile unamtafuta chatting hapa na pale, yaani mweke karibu kwa chatting, cha kwanza. Njia ya pili, mwambie mambo yako yanayokuhusu, lakini usimwambie yote, usimwambie kila kitu. Kuna vingine tulia navyo, ila mweke wazi, mwambie mambo yako yanayokuhusu. Hiyo njia ya pili, yaani mkuwa wazi kwake. Njia ya tatu bwana, chatting kwa kutumia emoji. Emoji za kimaaba, makopa, nini, yani emoji zile. Unajua ukishatumia WhatsApp hapo ni kuchat naye emoji nini, unatumia hizo utampata tu. Yani kama una simu ya, unajua sote wenye smart, sote wenye kutumia WhatsApp. Kama una WhatsApp una smart, yani jaribu simu yako hiyo hiyo kiswaswadu kinaweza, jaribu kumtafuta asubuhi, mchana, jioni, kumjulia hali, vipi, unafanya nini, umekula, hivi na vile, yani hivyo yani. Bwana, njia ya nne, penda kumtafuta wakati unajua hapa sasa hivi amepumzika, yani usiku night, unajua hii mida saa 3 hii atakuwa hapa saizi hapa katulia, kapumzika, au kashakula, yuko room, unajua ile unamtafuta, unaongea naye. Yaani unajua ile unatengeneza utofauti fulani kila siku, unajaribu kumtafuta mida fulani ya usiku, unajua unapiga piga naye stories mbili tatu za hapa na pale, unaongea naye, lakini unajua usiongee naye sauti ile ya kawaida ile ya kirafiki. Unajua kuna sauti ya kawaida afu kuna sauti ya kiromantic. Bwana, tutakuja njia ya tano. Sasa hii ndo njia ya kuua kabisa, yani hii ndo njia inayokuletea majibu kwa kile ulichokuwa unakifanya. Ukifanya hivyo vyote hapo vinne vya juu, hii njia ya tano inakuletea majibu. Njia ya tano, adimika. Bwana, unaadimikaje? Bwana, kuadimika bwana, kwa sababu kila siku utakuwa unamtafuta, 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 unamjulia hali hivi vile, story mbili tatu, afu jaribu, kuna kipindi kifika unakata waya, umtafuti. Unakausha, unakausha siku mbili tatu, utaona yeye mwenyewe anaanza kukutafuta. Jua tayari wewe unaanza yani adimika. Unajua kuadimika kwenu, unaadimika siku mbili tatu, yani hii inakuletea asikuwekee mtu wa mazoea kuwa kila siku unamtafuta, unamtafuta. Unajua ukimtafuta kila siku unavyo anakuwa anakuzoea, afu anakuona kwa kawaida tu. Unamtafuta, unamtafuta, afu mwisho wa siku unakausha, unakaza, umtafuti kuanzia asubuhi mpaka jioni, siku hata tatu, utaona anaanza kukutafuta yeye. Si unajua zile. Kwa hiyo adimika. Kutoka hapo unakuja njia ya sita. Anza kumuita majina tofauti tofauti ya kimahaba. Yaani ukiona tayari kazama, ukitumia emoji na yeye anatumia emoji, si unajua zile, chat naye kwa WhatsApp, ukimuita mai na yeye anakuita mai, bro, anza kutumia majina ya kimahaba sasa. Unaanza kumuita majina ya kimahaba, si unajua zile my heart, my nani, my carpet, my nani, si unajua zile kama masiala masiala fulani hivi, lakini ndo mambo ndo yanavyoenda hivyo. Hiyo njia ya ngapi hiyo? Njia ya sita. Usisahau mwanangu. Njia ya saba tunakuja. Hiyo njia ya saba bwana, omba kutoka naye, omba out. Gongelea msumari hapo. Omba out, omba kutoka naye. Katika hizo njia zote fuata, ila hii njia ya mwisho hii, gongelea msumari hapo. Omba out, omba kutoka naye. Manake kwenye kutoka naye najua kuwa kwa njia zote zilizozifanya, vitu vyote nilivyovifanya, njia zote nilizopita, kaelewa somo. Omba kutoka naye, omba out. Ukiona kaelewa somo, mko wawili tu mmetoka, mwanangu, sema usije ukafeli, subiri mpaka uone mambo yamenyooka katika hizi njia zote.
Subiri. Yaani ukishamtengenezea ukaribu wewe na yeye kuwa ukaribu, siri yako ya kwake ya kwake ya kwako. Unajua mapenzi ni zaidi ya urafiki. Mapenzi ni zaidi ya urafiki. Yaani ukiwa na mtu mpenzi wako ni zaidi ya kujuana, kwa sababu mnajuana mpaka undani, huyu yuko hivi, huyu yuko vile. Kwa hiyo ukishamweka urafiki, kwanza mtakuwa mna urafiki, sasa unaanza unahamisha urafiki kwenda kwenye mapenzi. Ukishafika mpaka hapo kwenye hatua ya kumtoa out, ukatoka naye out, ukapiga naye story mbili tatu, mkatembea huku na kule, mkala vile, mkafanya hivi, mkafika, bro, hapo tu yani ni kama kumsukuma mlevi. Wasiwasi, usisahau wanangu kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare. Yes, kwa kuamini kabisa ulichokifanya kuwa kipo perfect au vipi, au unaona bado kama eleweki hivi katika njia zote ulizotumia, unaona kama bado hajaingia kingi, unaweza ukarudi kule kwenye ile video ya kukufundisha jinsi gani ya kumtongoza mwanamke bila ye mwenyewe kuelewa kuwa wewe bwana unamtongoza au bila yeye mwenyewe, yani bila kutumia nguvu. Unaweza ukarudi kule ukapitia na zile ukazifanya na zile, yani mwenyewe unashangaa tu maajabu. Yani ghafla bin vu unajikuta tayari uko kwenye mahusiano naye bila wewe mwenyewe kuelewa, bila yeye mwenyewe kuelewa ni lini na wapi na saa ngapi mlianza mahusiano. Unajikuta tu ghafla mpo kwenye mahusiano. Chukua njia hizi 7 nilizokupa, chukua na njia zile 10 zilizopita pale, angalia video zetu za nyuma kwenye channel utaikuta pale, au nitakuwekea link hapo chini. Fuata vyote hivyo. Bro, achomoki huyo, huyo ni wako. Bado tunaendelea kuwapa vitu vizuri siku zote. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kulike. Anything can be alright bwana, utampata yote ile. Naita makala nzuri kabisa za kimapenzi. Usisahau kusubscribe tu. Anything can be alright. Ciao.